Dada, siwe ni wa maajabu sana. Hii funguo ilikuwa imepotea, umeipata wapi?
Nimesahau bagi yangu, hata niende nichukue.
Huyu mtoto ameanza kuonyesha maajabu. Huyu mtoto ameanza kuwa tajiri. Si ni ya gold hii. Hii funguo yetu ilikuwa ni funguo tu ya kawaida, lakini sasa inaona ni ya gold. Ah! Huyu mtoto huyu lazima aliingia chama. Huyu utamchunguza huyu.
Si tumechoka kumtafuta bosi mtoto mpaka saa hii.
Na kwa nini mkuu anatuambia tumtafute bosi mtoto?
Mi sijui, lakini itabidi tu tumtafute bosi mtoto.
Sawa basi.
Ndo huyo. Hata ndo tulikuwa tunatafuta. Ndio. Sasa waenda
Naenda kuchukua bagi yangu huko, nilikuwa nimeiacha huko.
Kuna pahali pazuri ilikuwa inafaa tukupeleke, kuna pati.
Oh, pati, napenda pati because nimesonga vizuri sasa hivi.
Sawa.
Sawa. Mlikuwa mnanitafutia nini? Mimi ndo huyu.
Hata ndo tulikuwa tunakungojea. Hebu tuende huko pale tulikuwa tunaenda.
Hebu ngoja niende nichukue bagi yangu. Usichukue, tutachelewa. Sawa, twende.
Ah, tuende.
Ndani mnanipea haraka.
Oh, usijali.
Oh, usijali tu. Umemtoa wapi bosi mtoto?
Hata ni sisi.
Hata sisi ndo tumemtafuta. Haya, mimi ndo mnanitafuta. Haya, na vile sisi tunakungoja. Tunapapati. Twende.
Twende.
Ah, kama ni huku mimi siendi. Nishajua mpango wenu mnanipangia.
Mpango gani?
Mpango gani? Sitaenda huku. Kama ni huku mimi nitarudi.
Kwa nini?
Kwa nini sasa? Nilikuwa niko na kazi ya kutafuta bagi yangu. So
Si bagi yako utautafuta kesho.
kesho. Efu ikipotea, kumbe huku ndo mnaenda. Mimi sitaenda.
Kwa nini hautaenda?
Kulikuwanga na bagi yangu ndio nilikuwa natafuta. Na nishajua mpango yenu yote.
Gani sasa?
Mpango gani sasa? Ipo ati mnaenda sio ukweli.
Wajuaje?
Wajuaje kama sio ukweli? Nataka kuungana na mimi, ungana na mimi. Na sitaenda huku. Kwa nini? Nishajua pale mnanipeleka.
Tukupeleka wapi?
Ehe, ipo ati mnaenda sio ukweli.
Ni ya ukweli, wajuaje kasi ya ukweli?
Si mimi najua. Najua.
Ah, wajuaje?
Ndio nakushangaa. Tumekuuliza wajuaje? Unataka kukua upande wangu, kwenu kwa upande wangu. But kama unataka kukua kwa upande yako, kwenu.
Wewe. Kwani mbona bosi mtoto yaongea hivi?
Hata sijui sisi.
Lazima kuna jambo yaendelea na inabidi tuijue. Tuende zetu.
Sawa, twendeni. Mmempata bosi mtoto?
Hatujampata.
Hatujampata. Umewatuma wapi?
Kwani kuna nini inaendelea?
Si nimeambia mwende mkamuite bosi mtoto mlete hapa.
Sisi tumemtafuta mpaka saa hii.
Sisi tumemtafuta hatujampigia.
Unavyotuona hivi mpaka saa hii hatujampata.
Hamjampata?
Eh?
Mna hakika hamjampata?
Ndiyo.
Ndio. Hakika hamjampata bosi mtoto?
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu. Sasa fanyeni hivi, rudini pale mmetoka na mtampata bosi mtoto na mlete hapa akiwa uhai. Mshasikia? Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Sasa poa sana.
Poa, nimekuita hapa nikwambie jambo moja.
Aha.
Kuna marafiki zangu wananitafuta na mimi sijui wananitafutia nini.
Aha. Aha.
Because juu ya pesa tu ndo wananitafutia.
Pesa. Sasa fanya hivi, mimi nakuambia kitu kimoja. Wewe kusuko na pesa, linda pesa yako. Marafiki wa siku hizi ni wabaya sana, ni wabaya kabisa. Sawa, linda pesa yako, usikubali kwenda kwa mtu, usikubali kwenda kwa mganga na usikubali kuongelesha mtu yoyote. Sawa, kwa sababu marafiki wa siku hizi ni wanafiki, ni wajinga kabisa. Yaani ukiwa nayo hawataki, ukikosa bado hawataki. Sawa. Kwa hivyo wewe ndio utafanya, linda pesa yako, kaa na pesa yako, wachana na hao kabisa. Ukishindana na marafiki hauendi popote dadangu, sawa? Eh, hauendi popote, lakini wewe simama mwenyewe na Mungu, sawa?
Kusaidia. Sawa? Mimi sina la kuambia, lakini hawa wanaita manini hawa waganga hawakusaidii pia, lakini wewe simama tu na imani na utapata Mungu. Sawa? Usitafute wengine. Hawa wengine ni wana.
Hata nilipatana nao walikuwa wananipeleka mahali. Najua tu pale walikuwa wananipeleka.
Basi wewe usisikize hao. Wewe sikiza tu, wewe kaa tu mwenyewe usikize mwenyewe, lakini usisikize wa marafiki. Wengine wanakupoteza. Sawa?
Na wakizidi nitawaua tu moja badala moja.
Lakini fanya hivi. Waisi siji ukimwambia tu kila mmoja achana na mimi, wataachana na mimi. Sawa dadangu? Wataachana kwa sababu hakuna mtu anashikilia mwingine maisha yake. Sawa? Kwa hivyo fanya hivi, wewe tulia mwenyewe, simama mwenyewe na usiombe. Ukiomba ndio watazidi kukuangamiza. Sawa? Usiombe.
Basi hero, mimi nafaa kuenda.
Sawa, wewe nenda.
Haya.
Haki. Lakini yani hawa wanauliza huyu mtoto na pesa yake. Eh? Yaani mtoto mdogo hivi ana pesa yake, lakini marafiki hawa watu ni wana.
Soja, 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 soja.
Hawa.
Mambo vipi bwana?
Hawa.
Yero.
Lakini ngoja kidogo. Ninapatana hapa na
Achana nayo soja. Nilikuwa nimekuja umeniona ndugu, kuna ndugu yangu sijui kama unamjua ndugu yangu yule mwenye dread hivi. Alisongwa songwa ako na shati cha black hivi. Unajua ameniambia anakuja huku chini kutafuta bagi lakini hajarudi nyumbani. Na sasa ni saa 1 sasa hivi.
Lakini hajakuja
Hujaona akipita hizi area hivi?
hajakuja huko.
Ah, soja.
Kweli. Lakini aishua, unaona hawa wenye wamesumbua huyo dem. Angalia, unaona hivi? Hawatasumbua mwingine.
Ndemu gani tena huyo soja?
Hawatasumbua. Mimi najua tu, mimi najua.
Ai, wewe utanisaidia.
Mimi najua. Oh, na wewe ukicheza eh?
Utanisaidia wewe. Unisaidie. Mimi nakuuliza, nakuuliza, nakuuliza ndugu, umeona ndugu yangu?
Sijaona, mimi sijamuona. Ndugu yako sijamuona. Ni ule mfupi au ule mrefu?
Ile mfupi kile kitoto kitoto kile, bosi mtoto kama unakijua kidogo hivi.
Oh, ile bosi mkuu, ule bosi mtoto. Oh, nilikuwa na yeye.
Hujaongea naye? Haunaona sasa. Yaani kwa tena kuuliza ndio umemuona.
Sina simu. Hebu mpige simu. Hajaenda mbali.
Haja na mali.
Ule bosi hajaenda mbali. Ule bosi mtoto.
Cheki huyu mtoto sasa hivi nimeanza yaani nashindwa sijui kwa nini huyu mtoto. Yaani mtoto anazunguka na mtoto ananionyesha maajabu nyumbani mara lakini sawa. Hayo ni yetu, wacha niende zangu nyumbani.
Sawa mkubwa.
Sawa, Yero.
Pamoja.
Soba kesho.
Lakini sasa hawa kila saa huyu amesema bosi mtoto. Kumbe nimekuja kujua hawa wanawinda. Aha.
Mtoto, sijambo. Nimekuita hapa ili nikwambie jambo moja. Mbona mara manaita watu wote waje kutafute? Niambie chenye umeniitia. Mimi sina ubaya na wewe. Kenye nakuitia, naomba nikuwe saidi yako.
Sawa. Hakika unataka kukuwa saidi yangu?
Ndiyo bosi mtoto.
Sawa. Lize, kuanzia leo utakuwa unanifanyia kazi.
Ndiyo bosi mtoto, nimekuelewa.
Na mtu wowote asikudanganye kitu.
Ndiyo.
Hapa kama rafiki yako.
Kuna kitu moja nataka kukwambia. Mimi nataka uniregeshe pesa zangu, na ukiniregeshea tu tutamalizana.
Hey, bado hujasahau vile nilikufanya? Pesa zako nilikwambia siku.
Sasa mimi nina ubaya nini na wewe? Na mimi ndo nilikuletea pesa zangu, na mbona unataka kunifanyia hivi rafiki yangu mzuri sana? Mbona unataka kunifanyia hivi rafiki yangu?
Sina, na ukizitaji utazipata.
Hautaki kunipa pesa zangu? Sasa wacha nitakuonyesha.
Vipi bro? Beshte yangu sana.
Sielewi, ndo kapi?
Ndio
Ukitaki vipi wajua? Sasa jana wazee kilichonikuta yani. Jana kuna dem fulani alikuja hapa nyumbani. Hata baadaye nimekukuta. Tumeketi tu hapa niambie. Niko pole sawa tu sina njaa vibaya.
Nakuambia sasa yenye nimekukuta. Nataka kununua gari. Gari! Nataka unajua mahali kunauzwa magari.
Yaani afuata kununua gari, sasa washangaza. Hata baiskeli yenyewe unafuata kununua gari. Hizo pesa za kununua gari zilipata wapi?
Ah, wewe na niko na pesa. Peleka, nitakupea pesa.
Acha kunichezea. Ziko hizo pesa.
Ah, wewe hata sitaki kujua ziko wapi. Wewe pata mtu wa gari niambie.
Unachonishangaza wewe. Unataka kununua gari, kwanza unajua gari ni pesa ngapi?
Ah,
Wewe unataka kununua gari mkokoteni, baro magari.
gari gari. Yaani angalia.
Unaona mwenyewe hizo pesa mtoto wapi?
Niko na pesa. Hiyo pesa usiulize. Wewe nipeleke tu hapo mahali. Haya, gari.
Wewe acha kunichezea. Wewe kuja huko na wewe kuna kuta kutu vako kuja niambia
Yaani mimi nitoke huko huko ndo nije hapa kwako. Alafu nitoke hata mtu mwingine tulai pesa.
Ah. Wewe unasema utakununua gari.
Eh, nataka kununua gari.
Lakini wewe unipange. Unipatie kakitu.
Uonge vitu gani? Nitakusoti.
Sasa mwenye za kuonyesha kwenye magari anauza, maana umjua bosi mtoto.
Simjui mtu yoyote, najua tu wewe.
Umjua Karisa.
Simjui.
Tena kwa lakini unajua wanipaka kitu pia mimi hapo nimechangia ujue.
Ah,
Wewe nichezea kwa una kitu chochote hapo. Tena kwa mimi.
twende twende. Mimi nitakuonyesha.
Ah, ngoja wewe kwa mimi hizo pesa kwa nijue kabisa hapa huyu nampeleka kwa mtoto yule ni bosi yule, kumbuka.
Twende, twende nikakuonyesha nini.
Pesa ziko wapi?
Twende nikakuonyesha pesa kwani?
Sema wewe yatafuta gari, yatakununua gari.
Ah.
Mimi sikumwamini. Sasa akasema nimpeleke kwenye kununuliwa gari. Mimi nikamuuliza uko sure utakununua gari? Akasema eh. Nikamwambia sisi nikakupeleka kwa bosi mtoto. Sasa tukaenda mpaka tukafika mbele, akasema ningoje hapa nikachukue sheli.
Ngoja hapo, ngoja hapo. Usiamini, ngoja hapo nilete shida.
Haraka basi.
Gari nini? Acha nikuonyeshe.
Fanya haraka basi.
Hii gari hii hapa. Twende.
Wewe uko juu pale chini kwenye migomba migomba pale naye.
Ah, oh, napafahamu vizuri pale pale. Niliona cha maajabu sana pale.
Sasa una kitu gani cha maajabu pale?
Eh, natuma na babangu kunyunyizia migomba yetu pale.
Nyoka pale.
Eh, kufika hapo sina kunyunyizia hivi kurudi hivyo sasa. Akutana na msichana hapo. Regesha tu hizo chupa mali umetoa.
Ndio wewe sasa.
Eh, sasa niambia mimi hivyo, na mimi siwezi regesha hizo chupa ni zangu.
Wewe ukamwambia siregeshi.
Nikamwambia oh, sirejeshi mimi. Ushaona sirejeshi. Inamkulia ukali kidogo hivi. Ampotee.
Mwacha mchezo.
Akamwambia kweli bana.
Ngoja ngoja. Unajua kuna kupotea ile kutoka mbio.
Ah ah, amesimama hivi bana.
Sikuelewi.
Akampa hivyo. Akamwambia
Ndio hivyo. Eh.
maajabu hujui wewe.
Sasa uliziregesha ama ulienda nazo?
Ah, mimi nile ziregesha mbio. Nika muomba baba bana. Ushaona sasa.
Wewe
Pale, una pale.
sasa una maajabu.
Usiwahi kanyaga huko.
Mwenye hata unapokuambia msichana jana sio aliondoka ondoka vipi hapo yani. Sijui yeye pia alipotea hivyo ama ilikuwaje.
Nakwambia mimi.
Hii ndio hivyo. Sasa hizo pesa alikuwa amezichimbia chini.
Ah.
Tukaenda mpaka hapo kwenye kwa amechimbia. Unajua pale venye kuna migomba migomba pale chini vile.
Ah.
Sasa tukaenda kuchimbua, akaanza kusema sijui pesa zake zimeibiwa huko, mimi nikajua kabisa huwa hapa alikuwa anadanganya. Kidogo kidogo akafaint. Msaada jamani, msaada!
Alija.
Watu! Msaada!
Atachukua pesa yangu. Atajua juu. Utafanya juu na chini juu, atachukua pesa yangu atajua juu. Unanibia mimi. Unanibia mimi utakoma, utakoma.
Vipi? Wewe tulia nikupe story. Sasa alivyofaint. Mimi nikabidi nitoke nikatafuta msaada. Kumbe wapi?
Uko wapi?
Niko
Uko wapi?
hapa hivi.
Mbona simuoni mbona?
Nimemwacha hapa.
Da.
Jinsi unajiangalia pesa zake hapa akafaint ghafla.
Sasa hawa ameenda wapi sasa?
Mwenye hata sielewi.
Acha kunikoroga dogo. Mbona simuoni sasa?
Mwenye nimemwacha hapa hata sielewi mwenye hapa nimekorogeka mwenye.
Sasa mtu kule mimi kuna shughuli zangu wafuta sioni kitu mbona.
Iza bro, mimi nimemwacha hapa kabisa, sijui kuendelea mazungumzo gani.
Ni kweli umemuona kweli hapo?
Sisi nimemwona tumekuja naye mpaka hapa hivi.
Alafu tukaje?
Hata sielewi.
Ah, so wanzingua sasa.
So hivyo bro.
Mimi mwenyewe na lajaba langu nimetulia maskani kwangu ni taifa afu yangu na geto. Ndio tufanyaje sasa? Mimi najikata mimi.
Sawa.
Sambo gani sasa? Wewe umenitoa mbio mbio kumbe hakuna kitu.
Bado sielewi bro, lakini sawa.
Ah, wewe dogo babako Teheran wewe.
Huyu atakuja sasa. Mimi nimemwacha hapa mtu kabisa, nimemwacha hapa sasa inakuja sasa simuoni. Eh. Huyu demu wa yuko. Sasa nikaanza kushangaa. Yule mwenye nini nimekuja nini sijui tumsaidie yule demu. Ina pia anza kunigeukia mimi tena, wewe vipi sijui umenitoka mimi na shughuli zangu kuja hapa hivi unaambia kuna msichana mmoja najua kabisa nimemwacha hapo msichana. Pale nyuma kwenye ile migomba pale. Na nasikia waspa nzuri kabisa pale. Pesa ameenda simbe chini sasa kaambia wewe vipi na akili zako unawezaje kimbia pesa chini?
Nzuri, nimekuita hapa ili nikwambie jambo moja. Jambo gani? Nimekuita hapa kwambia jambo ili tuungane na bosi mtoto, tutamsaidia na tutapata pesa nyingi sana. Sawa. Uko tayari kuungana na bosi mtoto? Ndiyo, niko tayari kuungana na bosi mtoto. Sawa. Kazi ambayo nilikupa umefikia wapi? Kazi ambayo ulinipa imenishinda, mi naona tu niachane nayo. Ngumu kiaje kumchukua bosi mtoto na kumleta hapa nilipo ni kazi ngumu. Nitaona penye nitafanya. Yangu ni ngumu kiaje tu kumchukua bosi mtoto na kumleta hapa ni kazi ngumu. Ha, nitaanza kumtafuta mmoja baada.
Wa? Nani amechukua ile boksi yangu hapa shambani? Hiyo boksi yangu mimi hapa nimeika mwenyewe alafu mtu aje aichukue. Ah, huyo mtu atakiona na yeye. Unajua mimi ni nani? Njoo ingie tu shambani kwangu direct aje achukue tu mzigo wangu. Ah, na yeye atanikoma yeye. Ngoja nimpige huyo mzee wangu hapa. Mueleze. Mtaunjawa hizi. Halo. Shikamoo. Mzee, kwani umeweka ile boksi yangu hapa shambani kwangu? Ile yenye ulinipa ile ya mikoba. Sasa kuna mjinga ameichukua. Nataka umkomeshe kabisa. Apatikane hiyo la kisirani mpaka hiyo boksi irudi hapo. Sawa sawa sawa. Sawa, nitakutokea mzee. Asante. Ndugu yangu, huyu mtu atanikoma na yeye. Hata tusane, hata
Niaje?
poa.
Niaje?
Poa.
Uko fiti?
Niko fit.
Eh.
Nini mbaya? Nini mbaya? Mbona umeingia shambani kwangu mbio hivyo?
Eh?
Mbona umeingia shambani kwangu mbio hivyo?
Sasa sikiliza nikuambie ndugu yangu. Kuna siku nilikuja hapo kwa hii shamba.
Na ruhusa ya nani?
Eh?
Na ruhusa ya nani?
Nilikuwa napita pita tu ile kuokota machupa zangu.
Eh.
Nikakuja nikapata kiraka nyeusi hapa.
Wa?
Hiyo kiraka ilikuwa na mabox. Ilikuwa na box imejaa vitu.
Wewe ndio ulichukua box yangu? Eh, box yangu ina mikoba bro.
Yaani una maana hiyo box ilikuwa yako?
Eh. Ni hapa ni shambani kwangu.
Hebu keti chini kwanza tuongee kidogo. Keti chini. Sasa ndugu yangu,
Eh.
mimi nilipata ile box pale, ilikuwa na kiraka nyeusi. Mimi nikachukua ile box nikaenda nayo. Box ilikuwa imenishida kubeba. Nikapata rafiki yangu nikamwambia nisaidie kubeba ile box. Ile box nikaanguka naye chini, ilikuwa ni nzito kabisa. Cha kushangaza rafiki yangu, ile box wakati niliambia rafiki yangu aningojee niende nichukue matatu, nikuje nichukue hiyo box niende nayo.
Eh. Mm. Mm.
Nilipata rafiki yangu ameenda na hiyo box.
Ameenda nayo wapi? Wewe ndio wa kwanza kuitoa hapa shambani kwangu.
Na ilikuwa na nini hiyo box?
Ina mikoba yangu ile.
Iko na mikoba?
Eh, vitu vya kiganga. Na uchawi uko hapo ndani.
Vitu vya kiganga?
Eh, na uchawi. Sababu kwa nalinda shamba langu na hivyo vitu.
Ina maana mimi nilibeba uganga?
Eh.
Sasa sikiliza. Hao marafiki zangu. Nataka tutoke moja kwa moja tuende tuanze kuwatafuta. Unasikia? Tukiwapata hivi tushike mmoja. Au ndio wanajua mali hiyo box iko. Kama ilikuwa na vitu ya kiganga, utapata vitu zako ndugu yangu.
Sawa. Sababu mimi navihitaji kama leo. Kuna mahali kwa fani tupeleke.
Kuna mahali nafaa upeleke?
Eh.
Basi tuondoke basi.